Alivyostahili kuabudiwa. Amekupa mikono, amekupa kinywa, kwa hivyo hauna sababu yoyote ya kutomwabudu Bwana. Inua mikono yako mwabudu Bwana kwa maneno mazuri. Inua mikono yako mwabudu Bwana vile alivyo mkuu. Mwabudu Bwana jinsi alivyo mwaminifu. Asante Bwana, tunakupa utukufu Bwana na heshima, tunakupa mamlaka na nguvu Bwana, zote ni zako Mfalme wa amani. Wastahili kuabudiwa, wastahili kutukuzwa Bwana. Hakuna Mungu mwingine wa kuabudiwa ila ni wewe peke yako Mungu wetu. Nasi Bwana tunakuabudu kwa vile ulivyo mkuu, vile Bwana unadumu katika maabudu Mfalme, vile Bwana unaishi juu sana juu ya vyote, Mfalme wa Falme. Tunakuabudu Bwana, tunakutukuza, tunasema utukufu na heshima zote Bwana ni zako. Hakuna Mungu mwingine wa kuabudiwa ila ni wewe peke yako Bwana. Wewe Bwana unaishi na unatawala milele yote. Umetujalia neema hii ili Bwana tukapata kusimama mbele zako na tukakuabudu Mungu wetu. Nasi Bwana tunakupa ibada hii asubuhi ya leo, maana Bwana unastahili kuabudiwa, unastahili ibada, unastahili maabudu, unastahili kuinuliwa, unastahili kutukuzwa. Wewe ni mwenye haki, wewe ni mwenye nguvu, wewe ni mwenye heshima, wewe ni mwenye uwezo, wewe ni mwenye mamlaka, wewe ni mwenye enzi, wewe ni mkamilifu, wewe umetukuka, wewe ni mwaminifu sana Bwana. Tunakubariki Mungu wetu, tunakusujudia wewe uliye mkuu sana, tunakuheshimu, maana heshima ni zako, utukufu wote ni wako Bwana, heshima zote ni zako Bwana. Hakuna mwingine anayestahili kuheshimiwa zaidi yako, hakuna mwingine anayestahili kupendwa zaidi yako Bwana. Tunakupenda, tunakupenda Bwana, tunakuheshimu Mungu wetu, tunakubariki Baba yetu, tunakuinua juu sana Mfalme, tunakupa ibada asubuhi ya leo Bwana, maana peke yako ndiwe wastahili kuabudiwa. Wewe ni Mungu na kando yako hakuna mwingine. Unaketi mahali pa juu sana, wastahili 20 wanaoinama mbele zako, watakatifu wanaanguka miguuni pako, wanasema mtakatifu ni wewe Bwana wa majeshi. Nasi Bwana, katika kinywa chetu tunakuabudu Bwana, tunakubariki Mfalme, tunakutukuza Baba yetu, tunakuinua Jehova Jireh. Hakuna aliye kama wewe Bwana. Wewe wapendeza, wewe ni wa thamani, wewe ni mwaminifu Bwana, wewe ushindi, wewe umekamilika, wewe una nguvu, wewe una uwezo, wewe una mamlaka, wewe unadumu milele Wewe ndiwe,
Tunakutukuza Bwana, maana ni wewe tu Yesu unayestahili sifa na utukufu.
wewe ndiwe Bwana, milele yote utabaki kuwa wewe,
Hakuna wa kuabudu kama wewe Yesu, hakuna wa kuabudiwa
milele yote utabaki kuwa wewe ndiwe Bwana.
Haleluya.
Hakutatoka Bwana mwingine mahali popote, maana wewe ndiwe.
Wewe ni mwema, wewe ndiwe Yesu.
Uliambia mtumishi wako atakapoulizwa wewe ni nani umemtuma, aseme wewe ndiwe Bwana.
Wewe ndiwe Yesu, wewe ndiwe.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Pewa sifa pewa sifa,
Thank you, Jesus.
hakuna aliyekuzidi Yesu.
Tunakuabudu Bwana, haleluya. Tunakuabudu Bwana, amina. Tunakuabudu Bwana, haleluya. Tunakuabudu Bwana, amin. Tunakuabudu, tunakuabudu, haleluya. Tunakuabudu, tunakuabudu, Yesu, tunakuabudu, tunakuabudu, haleluya. Tunakuabudu,
Tunakuabudu Yesu, maana ni wewe peke yako unastahili. Morning Mkwasi, Mungu akubariki sana. Tunakuabudu Yesu asubuhi ambaye inaleta neno la Mungu, neno ambalo tunapendezwa na Mungu, maana anatuletea upendo ambao ni wa ajabu. Tunapoamka asubuhi, tunapoanza kazi zetu, Mungu anatuletea asubuhi morning ambaye inaleta neno la Mungu ambalo linaleta upendo ambao wa ajabu katika maishani mwetu. Ndio maana nimekuja asubuhi ya leo kuambia ya kwamba tunapomwabudu Yesu asubuhi, unapoamuka, unapomwabudu, unapoweka nyimbo za maabudu, unapokaa katika uweponi wa Mungu asubuhi, unapoanza kazi. Asante sana Mary Shiuka ambaye ni shemeji yangu. Mungu akubariki. Unapoamka asubuhi, unaleta uwepo wa Mungu katika maishani mwako. Before uanze kazi zako zote, unakaribisha uwepo wa Mungu katika maishani mwako. Unamwabudu Yesu, unamkaribisha kwa kile chochote ambacho unataka kufanya mbele zako. Unamleta Mungu mbele, unamwambia Mungu, nakutukuza na kuabudu. Ninapoanza hii kazi, anza na mimi, nitie nguvu, nipe neema yako ili nikapate kutenda chochote ambacho nitakapo kutenda chini ya uvuli wako, na utamuona Mungu katika maishani mwako. Kila asubuhi nitakuwa nikileta nyimbo za Mungu ili ukapate kuwa unamkaribisha Mungu karibu na wewe, unakaribisha njia zako ama uwepo wa Mungu katika kila kitu ambacho utakuwa ukifanya. Hao ni waimbaji ambao wanatoka katika Kuza TV, wako na mchungaji ambao wanakuanga asubuhi na maabudu. Nitakuwa nikileta nyimbo ili zikapata kukupatia changamoto ambazo unapitia, ukapata kujua ya kwamba ni Mungu pekee atakayekupatia nguvu kwa kila jambo. Haleluya. Tunakuabudu Yesu. Haleluya. Amen. Unapomuweka Mungu mbele kwa kila jambo, unapomkaribisha Mungu kwa kila jambo ambalo unalolitenda, mpendwa, unaona Mungu akikutia nguvu, Mungu akikuinua, akikujaza nguvu, na utamuona katika mchana yote.
Akikushikilia ili usipate kutoka katika uweponi mwako. Unapomkaribisha Mungu katika uwepo wake, nitakuwa nikiweka wimbo on Tuesday katika hii account. Wednesday nitakuwa kwa page yangu, kama utaingia ingia ndani. Mchungaji Elicha ako ndani. Mary utaingia ndani katika page yangu ambayo ni KKHUT Care. KK, utaingia ndani ili tukapata kumwabudu Mungu pamoja. Asante sana Mchungaji Elicha kutoka UK. Asante sana Mchungaji Fredrick kutoka Uganda. Mungu akawabariki sana. Wacha tumwabudu Mungu tukapata kumkaribisha. Chochote ambacho tunachokifanya akapata kuingilia ndani. Shida ambayo tunayoipitia kila wakati, kila saa, unapomweka Mungu mbele, unapomuhusisha Mungu kwa kila jambo, Mungu anaingilia ndani na anatenda kila jambo kulingana na kile ambacho umeitisha Mungu. Muinua Mungu ukamwambia kila ambacho unataka, maana ni mwaminifu kila wakati. Unamwambia Mungu, songa karibu nami, tenda kila, na utamuona kwa ukuu wake, maana ni mwaminifu. Mkaribishe tu, wacha moyo wako Yesu akapata kutawala. Ni maabudu ambaye nitakuwa nikileta asubuhi. Kila asubuhi nitakuwa nikileta si kila asubuhi, kila on Tuesday nitakuwa nikileta nyimbo za maabudu ili ukapata kukaa katika uwepo wa Mungu. Unamweka Mungu mbele katika maabudu, unamwambia Mungu kila ambacho unataka afanye katika hii siku, katika siku ambayo umeanza. Maana neno la Mungu linasema ya kwamba, ukisikia neno la Mungu linasema ya kwamba kila kitu kiko na masikio. Unaponena hata kwa kazi yako, Mungu atatenda kile ambacho unataka. Unaponena ukasema ya kwamba Mungu, nataka utulivu katika hii kazi ninayofanya, unafunga kila nguvu zote na mambo ambayo itaichipuka katika kazi yako unainyamazisha. Maana kila kitu kiko na masikio kusikia. Unaponena, hata chakula iko na masikio, hata kalamu unaishika, kitabu unaishika, chochote ambacho uko nacho kiko na masikio kusikia. Unaponena na unahusisha Mungu ndani, kinasikia. Unapoambia Mungu hii siku nataka ikuwe hivi na hivi, siku itakuwa hivyo. Nakukaribisha sana katika maabudu ya siku ya leo, tukapata kuabudu Mungu, tukapata kumkaribisha.
Wangu kati huzuni, Yesu ni mfariji. Kati vita, Yesu mwamba wangu. Katika njaa, Yesu mkate wa uzima. Yesu kimbilio, hajawahi kuniacha.
Yesu ni kimbilio, hajawahi kuwa
Yesu mwamba wangu, mahali pa kujificha.
ni mwamba ulio imara,
Yesu kimbilio, hajawahi kuniacha.
hajawahi niacha.
Yesu mwamba wangu, mahali pa kujificha.
Yesu ni mwamba, unajificha.
Anajua shida zangu, yeye anazitatua.
Asante sana Samuel, Mungu akubariki.
Bila Yesu mimi ni mtu bure.
Mimi ni mtu bure.
Bila Yesu mimi ni mtu bure.
Tunapokosa Yesu tunakaa kama mpepo, lakini tukikuwa na Yesu tuko na uzima.
Bwana wewe
Haleluya. Aliingia rohoni mwangu,
Bwana Yesu,
kaniambia ewe mwanangu. Unapomwita, sikia anasema ya kwamba unapomkaribisha Yesu ndani yako, kilio ambacho unakuwa unalia kila wakati, Yesu anatuliza. Unapomwambia unataka ukuwe mwamba wangu, anapoingia, tunapomwambia ingia ndani yangu siku ya leo, nataka utembee na mimi, nataka uniongoze, nataka unionyeshe njia, nataka unitie nguvu. Kila kitu kinatulia. Kama ni kazi inasimama, anakutia nguvu, anakuambia usilie tena, maana niko na wewe, maana umemuita, umemwambia ingia ndani yangu Yesu, nisaidie. Unakuwa salama na yeye. Haleluya.
Kihusishe Yesu kwa kila jambo, kwa kila kitu ambacho unachokifanya. Mungu ingilia ndani na anakupatia kila ambacho unaitisha, maana umemwambia Yesu, njoo, nataka amani, nataka furaha, nataka upendo. Anaingilia asubuhi. Hii ni maabudu ya asubuhi, kukaa ndani ya uwepo wa Mungu. Unapoanza Yesu, unapoanza siku, unaanza na Yesu, maana unamuita na anakimbia, anakuja, anakaa na wewe, anakupa mwelekeo, anakuelekeza kwa kila kitu. Mungu wetu ambaye ni wa upendo anasema ya kwamba morning brings me the word of you falling in love. Unapomweka Mungu mbele asubuhi, asubuhi yako inakuja na neno la uzima, na neno la amani, na neno la upendo, na neno la kupatia encouragement, la kukuhimiza. Utaweza. Hakuna kitu ambacho ni kigumu, maana Mungu anapokuja, unapomuita asubuhi, anakuja na upendo, anakuja na amani, anakuja na utulivu, anakupa utulivu katika siku yako. Inakuwa utulivu na kuona utulivu tu, unakaa katika utulivu wake. Ndio maana umeona nimeandika hapo juu, nimesema ya kwamba morning hours worship in his presence. Yaani unapokaa katika uweponi mwake, unapokaa katika uweponi wake, unapokaa katika kwa neno lake, neno la Mungu linasema ya kwamba unakaa na utulivu wa Mungu. Ni maabudu ya asubuhi, na nitakuwa nikifanya hii katika account, nitakuwa nikifanya katika page yangu ambayo ni KK Judith, ambaye nitakuwa nikifanya TikTok katika maabudu ya asubuhi.
Nashukuru kilio changu ewe Yesu, kabadilisha kuwa furaha.
Haleluya. Ndiyo amesikia, amebadilisha kuwa furaha. Baba,
Nashukuru kwa moyo wangu wote, nasema asante kwako Masia, nashukuru kwa moyo wangu wote, nasema asante kwako Masia, nashukuru.
asante Bwana. Asubuhi ambayo ni ya baraka,
Nilipokuwa mnyonge Baba, umekuwa nguvu yangu Baba, nashukuru.
unapomwita Yesu ukiwa mnyonge
Nayo mishale ya yule mwovu haijanipata, umenilinda.
asubuhi, kukaa katika uweponi mwa Mungu.
Nashukuru.
Asante sana Etika, Mungu akubariki.
Umeniongoza Mwokozi wangu, kanisimamisha imara.
Utakuwa ukinijoin kila Tuesday hapa hapa tu, tukimkaribisha Mungu, tukikaribisha siku ambayo Mungu ametupa, morning hours worship in the presence of God.
Umenitoa kwenye shimo la giza, kanileta kwenye mwanga.
Itakuwa tukikuwa katika uweponi asubuhi ambayo ni ya uweponi mwa Mungu, katika maabudu na sifa, tunapomkaribisha Yesu katika siku ambayo tumeanza, siku ambayo ametupa kama leo, kila on Tuesday tutakuwa tukikutana. Join me tunapomwabudu Mungu, tunapomtukuza Mungu katika, maana ni Mungu ambaye anastahili sifa. Tumeumba kwa ajili yake tukapata kumwabudu. Sikia nyimbo ukapata kubarikiwa asubuhi, maana zitakuwa zikikuja kila on Tuesday. Abudu nami.
Astahili sifa.
Haleluya.
Naleta sadaka za sifa zako Bwana, heshima na mamlaka, heshima
Naleta sadaka za sifa za Bwana, heshima na Naleta sadaka za sifa kwako Bwana,
Heshima na mamlaka,
heshima na mamlaka
zipokee. Mtakatifu,
takatifu, mtakatifu, nakuita mtakatifu,
nakuita, oh,
wewe mtakatifu.
pokea sifa
Hey!
na utukufu
Na utukufu
na heshima
na heshima
ni zako Bwana Yesu.
ya Bwana. Asante sana Atieno, Mungu akubariki.
Na utukufu
Utukufu.
na
Asubuhi ya maabudu katika uweponi mwa Mungu. Sema pokea sifa, sifa na utukufu na heshima
ni zako Bwana.
Bwana.
Pokea sifa
Pokea sifa Yesu
na utukufu
na utukufu
na heshima.
na heshima Bwana.
Yesu, sifa unistahili milele. Haleluya. Patakatifu pako, hapo ndipo nahitaji mahali pa maana juu ya yote,
Sikia uweponi mwa Mungu asubuhi, patakatifu pa Yesu, pahali ambapo utatamani kukaa patakatifu pa Yesu. Huyu ni Eric Smith.
katika mikono yako
Napenda huyu ndugu sana, anaimba.
mimi najiweka, nizungukwe mimi na uwepo wako.
Asubuhi yako ikapata kuzungukwa. Asubuhi,
Niambie utakalo Bwana,
niambie, nipe nguvu za
nipe nguvu ya kushinda majaribu, Yesu, nakuhitaji Bwana maishani mwangu.
Yesu. Napenda,
Niambie utakalo Bwana,
nipe nguvu za kushinda.
ya kushinda majaribu, Yesu, nakuhitaji Bwana maishani mwangu.
Hey,
Ninachohitaji Yesu ni kufurahisha roho yako, wewe rafiki mwema uliyenipenda.
nikufurahisha roho yako, wewe rafiki anayekupenda sana ni Yesu.
Kwa ajili yako Yesu sisi tumekombolewa, kuwa na wewe Yesu
Ninaishi ni kuachilia Yesu tu. Unapoingia katika uweponi mwa Mungu, unaposikia katika hizi nyimbo nasema ya kwamba ni mtakatifu.
nachohitaji Yesu ni kufurahisha roho yako, wewe rafiki mwema naye
Unasikia Eric anasema ya kwamba nataka kukaa karibu na wewe ili nikapata kusikia sauti yako ikinena juu yangu. Na umesikia Lina ameimba, Yesu ndiye anayempigania, anamhitaji anapomkaribia, maana anampigania vita.
kombolewa wewe
Umesikia Franga anasema ya kwamba patakatifu pako.
na yote
Sikia tu nyimbo zile ambazo unapokaa karibu na Yesu, unapokaribisha uwepo wa Mungu kwa chochote ambacho unachokifanya, Mungu anakaa na wewe, maana anakupatia nguvu za kushinda, anakupatia mwelekeo, anakupatia njia ya kuenda ya kushinda. Hata kazini anakupatia nguvu. Hakuna mwingine ambaye atakaye kushindia ila ni Yesu pekee. Mimi huhimizika sana ninapomwona Yesu akinishika mkono anapotembea na mimi. Asubuhi ninapoanza nianza na yeye. Namwambia Yesu, nataka hivi. Nataka uende mbele yangu. Kabla ushike chochote ambacho unachokifanya, unamwambia Yesu, nataka ushike kila ambacho nitashika. Enda mbele yangu ukuwe mkuu yangu. Enda mbele yangu ukuwe mdomo yangu. Enda mbele yangu kakuwe masikio yangu, kapate kuwa macho yangu.
Ukaone kile ambacho kiko mbele yangu kabla mimi nikapate kuingia.
Ewe Roho, mimi nataka ushirika
na wewe, ushirika na Yesu.
Mimi nataka ushirika na wewe. Ewe Roho, mimi nataka ushirika na wewe.
Yesu, hey.
Mimi nataka ushirika
Roho akapata kuniongoza.
Ewe Roho, mimi nataka ushirika
na wewe. Roho. Haleluya. Ni Yesu wa kutamanika. Hakuna mwingine aliye kama na yeye. Ukimpatia nafasi ya kwanza katika maisha yako.
Ushirika na wewe. Ewe Roho, mimi nataka ushirika na wewe.
Yeye ni mtakatifu.
Nataka ushirika na wewe. Ewe Roho, mimi nataka ushirika na wewe.
Roho.
Nimekubali habari hizi ya kuwa wewe ni Mungu Roho.
Ukikubali habari za Yesu
Ushirika nawe.
utashinda vizuri.
Tokea mwanzo
Alikuwepo Roho Mtakatifu.
kuniumba Roho.
Nifunze Yesu.
Nataka ushirika nawe na kuhitaji maishani, unihifadhi moyo wangu Roho, Roho, nataka ushirika na wewe.
Roho wako anifunze kutembea katika njia zako. Hakuna Mungu
Mimi nataka ushirika na wewe. Ewe Roho, mimi nataka ushirika na wewe.
Roho,
Mimi nataka ushirika na wewe. Ewe Roho, mimi nataka ushirika na wewe.
hakuna aliye kama Yesu wetu. Haleluya. Asante sana wale ambao mmekuwa online. Nitakuwa ninaomba, nitakuwa nikijoin kila on Tuesday, kila on Tuesday, ili tukapate kukua katika uweponi wa Mungu kupitia maabudu, nyimbo za maabudu ambazo neno la Mungu linasema ya kwamba tukapate kukaa karibu na yeye katika uweponi mwa Mungu. Unapomkaribisha Yesu asubuhi na mapema, unamwambia karibu, karibu Yesu, karibu, ili nikapate kukaa na wewe karibu. Utamuona Mungu katika maishani mwako. Nitakuwa kila on Tuesday, kila ambacho nitakuwa nikishiriki nanyi ni maabudu. Ukae karibu na Yesu. Unapoamuka unamuita Yesu, unamuita Yesu ili akapata kusaidia siku mzima. Sio on Tuesday peke yake, kila siku, siku yako kila siku ukiamka asubuhi, karibisha Yesu, muhusishe Yesu kwa kila kitu ambacho unataka kufanya, na utamuona Mungu akitenda katika maishani mwako. Maana unapomkaribisha Yesu, uwepo wake unakuja karibu na wewe, na uwepo wa Mungu unapokuwa na wewe, utaona Mungu akitenda mambo makuu katika maishani mwako. Maana kila kitu ambacho utakuwa ukinena, kila kitu ambacho utakuwa ukikinenea, ukisema nataka Mungu unifanye hivi na hivi, nataka hii kitu ufanye hivi na hivi, utaona Mungu akitenda. Kazi yako utanena kila ambacho Mungu unataka Mungu afanye. Kama unataka utulivu, wewe ndio utakuwa ukikaribisha. Asante sana Henzo. Utakuwa ukimwambia Mungu nataka kazi yangu ikue hivi na hivi. Kama unataka wateja, uko na business, utakuwa ukiitana kutoka juu mbinguni ukimwambia Mungu, nimeamka asubuhi na ninakuhusisha katika hii hali yangu ya biashara, ninaitisha makastoma kutoka pande zote za Nairobi, hata nje ya Nairobi. Utakuwa ukiitisha, maana utakuwa ukikaribisha Mungu ahusike katika kila kitu ambacho uko nacho katika maishani mwako, na utaona Mungu akitenda. Ukimkaribisha asubuhi kwa neno lake, mwambie Mungu, na nakaribisha, nataka unifanyie hivi na hivi, nataka unifanyie hivi na hivi. Utaona Mungu akikukaribia unapokaa katika uweponi mwake, katika neno lake. Niko na verse kidogo tu ambazo nitasema, nitasoma, lakini kitu ambacho naweza kuhimiza ndugu yangu ama dada yangu, asubuhi unapoamuka, anza kuitisha Mungu.
Uwepo wa Mungu, itisha nguvu za Mungu, itisha mwelekeo wa Mungu, itisha Mungu akapata kusaidia kwa kila jambo, na nyamazisha nguvu zote. Umesikia hizo nyimbo zimeimba kulingana na jinsi ambavyo unataka Mungu akufanyia. Maana unapomuitisha atakupigania vita. Unapomwambia karibu Mungu atakuja, atakupigania. Atakupigania vita ambazo zilikuwa ziko mbele yako, ama zile ambazo shetani amepanga ili akapata kushambulia. Unapoamka unamwambia Mungu, simama na mimi. Simama na mimi, nipiganie, nisimamishe, nishindanie, nitie nguvu. Nataka furaha siku ya leo, nataka kitu fulani siku ya leo. Unamuitisha Mungu atatenda jinsi ambavyo umemuitisha. Na usiokope, usiokope kile ambacho unafanya, maana Mungu atakuja kwa wakati ambao utatumainia. Endelea kutumainia Mungu na kumshikilia. Kama uko na biashara, kama uko na kazi, anza kumkaribisha Mungu mapema. Unamwambia Mungu, nataka hivi na hivi, naitisha hii na hii nataka. Mungu wetu ni mwaminifu, maana anasema ya kwamba mawazo yake si mawazo yetu. Anasema mawazo yake sio mawazo yetu, maana ako mbele yetu. Kila unawaza sio kila Mungu anawaza. Kuna kitu Mungu anaweza kusema wewe ni mshindi, na wewe mwenyewe unajiona wewe sio mshindi. Na Mungu anapokutazama anaona mtoto wangu ni mshindi. Mungu anapokutazama anajua ya kwamba utatenda kitu fulani, lakini wewe unaona ya kwamba wewe ni mnyonge. Mungu anapokuangalia anajua ya kwamba wewe utapona, lakini wewe mwenyewe unaona wewe ni mnyonge, hautaweza. Na unapotamka sitaweza, Mungu anakuangalia na huruma zake, maana anataka utamuke, Mungu nataka unifanyie kitu fulani. Maana ukiangalia kila kitu ukikinenea, maana tunanena tukisema Mungu nataka kazi, unapata kazi. Na hiyo kunena, unaponena, hiyo kitu unaponena. Asante sana mchungaji Njoro Kembo, asante sana. Unaponenea kila kitu ambacho kiko katika maishani mwako kinasikia. Maana unaweza kusema kazi haisikii. Unaponena unasema kazi yangu nataka ikuwe hivi na hivi, na ninahusisha Mungu ndani, unaona ikienda jinsi ilivyo ulivyosema. Familia yako unapoiweka mikononi mwa Mungu na ulinzi wa Mungu, unaona Mungu akikupigania. Kazi yako unapotoka asubuhi, unapohusisha Mungu ndani, unamwambia Mungu, nataka ukuwe macho, nataka ukuwe masikio, nataka ukuwe kila kitu ambacho nataka katika maisha mwangu. Unaona Mungu akitenda jinsi ambavyo umetamka. Asante sana Maki. Mungu anatenda jinsi ambavyo umesema, maana Mungu wetu anatupenda. Anatupenda sana. Ndio maana tunapoitisha kila kitu anatupatia. Yeye ni mwaminifu, yeye anatupenda. Ukisoma neno la Mungu anasema ya kwamba anapenda mwanadamu kuliko chochote ambacho kiko katika dunia hii. Ni upendo ambao Mungu ako nayo kwa ajili yetu. Tunapotamuka, tunapomkaribisha, tunapomuhusisha ndani ya kila kitu ambacho tunachotenda, Mungu huhusika. Uhusika ndani, na Mungu anatufanyia jinsi tunapoomba, maana yeye ni Mungu wa huruma. Ni Mungu wa huruma, maana tunaishi kwa huruma zake. Tunakosa kila wakati, lakini Mungu wetu ni wa huruma, anatuhurumia kila wakati. Anatuhurumia kila wakati. Heading yangu ilikuwa ya kwamba kila on Tuesday nitakuwa ninakuomba, tutakuwa tukiabudu Mungu, na si kila Tuesday peke yake. Kila wakati unapoamka asubuhi, itisha uwepo wa Mungu, itisha nguvu za Mungu, itisha Mungu kila ambacho unahitaji. Mungu ataenda mbele zako na atatenda jinsi ambavyo umemuitisha, maana ni Mungu anayetupenda. Unapomwambia Mungu enenda mbele, kuwa macho yangu, atakuwa macho, maana yeye ni macho zetu, atakuwa macho yako. Kila ambacho kiko mbele yake atakuonyesha miteko ambayo shetani ameweka na ataziondoa. Ukisikiliza nyimbo ambazo nimeweka hapa zimenena mambo ya kila ambacho ninatamka, kila ambacho tunamkaribisha Mungu kwa karibu. Ukisikia Eric Smith amesema ya kwamba patakatifu pako, patakatifu pako, hapo ndipo nahitaji. Na umesikia Frank amesema ya kwamba ameimba mtakatifu, mtakatifu. Ukiangalia Lina ameimba, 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 amemkaribisha Mungu. Ukisikia moyo wangu, ule wimbo wa kwanza umeimba, na umesikia wengine wamekuwa wameamuka na maombi wakimkaribisha Mungu katika maishani mwako. Tunapotenda hivyo, nchi yetu itakuwa salama, maana tutakuwa tukitangaza Yesu kila pahali ulipo, pahali ulipo. Usichochee mtu yeyote, tangaza Yesu, mtangaze Yesu, tangaza upendo wa Yesu Kristo. Hata pahali ambapo unaposti kitu, mtu akinena kitu kibaya, mwambie tunatangaza Yesu, maana Mungu ni upendo. Na utaona upendo wa Mungu umejaa kila pahali, umejaa kila pahali, maana Mungu wetu ni wa upendo. Kuna vasi ambayo nitasoma katika Psalms inasema ya kwamba unifinye kusikia fadhili yako asubuhi, kwa maana nimekutumainia wewe. Unichulisha njia nitakayoendea, kwa maana na kuinulia nafsi yangu. Wacha nirudie tena Psalms 143 verse 8 inasema hivi, unifinye kusikia fadhili yake asubuhi, kwa maana nimekutumainia wewe. Unichulishe njia nitakayoiendea, kwa maana na kuinulia nafsi yangu, na kuinulia nafsi yangu. Unifinye kusikia fadhili yake asubuhi, kwa maana nimekutumainia wewe. Unichulishe njia nitakayoiendea, maana ninakuinulia nafsi yangu. Hili ni neno la Mungu katika Psalms. Katika Psalms unasikia ya kwamba inasema ya kwamba unifinye kusikia fadhili zako, unifinye kusikia fadhili zako. Soma katika Biblia yako. Asubuhi, kwa maana nakutumainia, maana nimeamuka asubuhi, ninakutumainia. Anasema ya kwamba unifinye kusikia fadhili zako, na anaenda anasema ya kwamba asubuhi, kwa maana nimekutumainia wewe, unichulishe. Unachulisha Mungu, unamchulisha wewe. Unasema ya kwamba unichulishe njia nitakayoniendea. Unapomuuzisha Mungu asubuhi na mapema, unamwambia ya kwamba unifinye kusikia fadhili yake asubuhi, kwa maana nimekutumainia. Unapomtumainia Mungu. Na Daudi anaendelea kusema ya kwamba unichulishe njia nitakayoendea. Akuchulishe Mungu, akuchulishe pahali ambapo unaweza kuendea. Na anasema ya kwamba kwa maana ninakuinulia nafsi yangu. Ukiangalia katika Proverbs inasema ya kwamba mkabidhi Bwana kazi zako na mawazo yako yathibitike. Inasema ya kwamba Psalms in Proverbs inasema Proverbs 16 verse 3 inasema ya kwamba mkabidhi Bwana kazi zako na mawazo yako yathibitike. Unapochiachilia mikononi mwa Mungu, unamwambia kila ambacho unahitaji. Asubuhi inapoanza, nimesema ya kwamba unaweza kuitisha furaha kutoka juu mbinguni. Unaweza kuitisha Roho wa Mungu akapata kukuongoza kwa chochote kile ambacho unataka kufanya siku inapoanza, siku mpya. Mpendo, unajua jana haiwezi karudi leo. Siku ya jana imehesabika na imeenda kabisa, haitarudi tena. Na leo usipouzisha Mungu, ya kesho haitakuja. Ya kesho imepita na imepita na mambo yake. Ya leo sasa ndio inatakana uhusishe Mungu ndani, umwambie Mungu, nataka uende nami, uwepo wako uende na mimi, ukapata kunipigania mbele, ukapata kunishindania, ukapata kunionekania katika njia zangu. Na utaona Mungu akitenda jinsi ambayo umemuhusisha asubuhi. Maana ni Mungu mwaminifu. Mungu mwaminifu ni Mungu mwaminifu. Mungu wetu ni mwaminifu sana. Umesikia nyimbo ambazo zimeimba, na Mungu wetu ni mwaminifu. Ukimuitisha Roho kwa akapata kuongoza, na utamuona kwa nchi kuu. Huyo ni Isaac, Reverend Isaac, mnamjua Kaura, anaomba kwa ajili ya siku zake, maana baraka zake ni nyingi. Tuamini na tuombe. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru, ninakutukuza, maana wewe ni Mungu mkuu. Asante kwa ajili ya siku ya leo ambayo umetupa Bwana. Mfalme wa ajabu, unasema ya kwamba baraka zako hazina huzuni, baraka zako Bwana hazina majuto. Tunakuitisha asubuhi ya leo, tunapoanza siku ya leo Jehova, enenda nasi Bwana. Wala ambao wanasafiri, wala ambao Bwana wanaenda kwa kazi mbalimbali, wapiganie, washindanie Bwana, kuwa macho yao, kuwa kiongozi katika maishani mwao, na jina lako litatukuzwa. Wewe ni Mungu ambaye mfalme unatenda jinsi ambavyo unatenda, maana unasema ya kwamba mawazo yako sio mawazo yetu, tunapofikiria sio jinsi unavyofikiria Yesu. Bwana tenda Bwana, maana unasema ya kwamba unatuwazia mema. Yesu mwana wa Mungu, tunapoanza chochote ambacho tunachoanza asubuhi ya leo, anza nasi Bwana, kuwa mikono yetu, kuwa macho yetu, kuwa midomo yetu Bwana, kuwa mdomo yetu Bwana. Chochote ambacho tunachokiongea Bwana, wacha kikapate kutoka kwako Yesu mwana wa Mungu. Kuwa masikio yetu Bwana, funga masikio yetu Bwana, yasiyasikia maofu Bwana, yanayo Bwana kelele ambazo ni za dunia Yesu. Funga Yesu mwana wa Mungu, tukapata kusikia mwelekeo utokao kwako, na jina lako litatukuzwa na jina lako litainuliwa. Wewe ni Mungu mkuu Bwana, enenda mbele zetu Yesu. Chochote ambacho tunachokifanya Bwana, kibariki Yesu wangu. Bwana, bariki siku yetu, bariki siku yetu Jehova, ikawe ya amani, ikawe ya furaha, ikawe ya upendo ambao umejaa Bwana katika maishani mwetu. Na jina lako litatukuzwa, jina lako litainuliwa, uinuliwa na upewe sifa Bwana. Tunakuhitaji Bwana kwa njia tofauti Yesu, na utatenda kulingana na maombi ambayo tumeomba Bwana. Utatenda kulingana Yesu mwana wa Mungu na jinsi unavyopenda, utatenda kulingana na mapenzi yako Yesu, na jina lako litatukuzwa Bwana. Tunahitaji mambo mengi katika maishani mwetu Yesu mwana wa Mungu, tupiganie, tuongoze Bwana kwa kila jambo, tupiganie Jehova, tupiganie. Nenda mbele zetu asubuhi ya leo, ukatupiganie, ukatushindanie kwa kila jambo, na jina lako litatukuzwa, jina lako litainuliwa. Wewe ndiye Mungu tunayeangalia, maana wewe ni mwangaza wetu Bwana. Yesu mwana wa Mungu, tunapotoka Yesu mwana wa Mungu, mwangaza wako ukaenda mbele zetu Bwana, familia zetu mikononi mwako Bwana, tunafunika na damu ya Yesu Kristo, maisha yetu na kazi yetu Bwana tunaifunika na damu ya Yesu Kristo. Barabara za nchi ya Kenya tunazifunika na damu yako Yesu. Anga letu Bwana tunalifungua Yesu mwana wa Mungu, Yesu mwana wa Mungu, chochote ambacho tunachokihitaji katika anga Bwana tunafungua katika jina la Yesu. Enenda nasi Bwana, kaa nasi Yesu, enenda nasi Jehova mchana wote Yesu, na jina lako litatukuzwa na jina lako litainuliwa. Wewe ni Mungu mwema, wewe ni Mungu mkuu. Mfalme, tunakuitisha Bwana, tunaitisha Bwana uwepo wako Bwana ukapata kutuzunguka Yesu. Mungu wa ajabu, tupiganie Yesu, tupiganie mfalme, ili tukapate tusipate Bwana kuanguka katika njia ambazo hazifai. Tukinge na maofu Yesu, tukinge na maofu Yesu, miteko ambayo shetani ameteka Yesu mwana wa Mungu, ili tukapata kuingia ndani Yesu. Tunamuingisha yeye akapata kuingia ndani katika jina la Yesu. Yoyote ambaye amepanga Bwana miteko katika maishani mwetu mfalme, yoyote aliyepanga, yeyote anayepanga, kama ni mwanamume, kama ni mwanamke, mfalme ambaye amepanga miteko tukapata kuanguka siku ya leo Bwana Mfalme wa ajabu, tunamuingisha kwa hizo miteko akapata kuingia ndani katika jina la Yesu Kristo. Mungu wa ajabu, mfalme, anga letu funguka, fungua Bwana, fungua anga la amani, anga la upendo, anga la furaha Yesu katika maishani mwetu, na jina lako litatukuzwa na jina lako litainuliwa, maana wewe ni Mungu mkuu, wewe ni mfalme, wewe ni Mwokozi. Barabara za nchi ya Kenya tunafunika na damu ya Yesu. Bwana Yesu mwana wa Mungu, nchi ya Kenya.
Kenya tunaifunika na damu ya Yesu. Anga Bwana tunaifunika na damu ya Yesu. Anga ya Kenya, Yesu mwana wa Mungu, majini, barabarani tunazifunika na damu ya Yesu Kristo. Bwana zunguka Kenya Bwana na upendo wako Yesu mwana wa Mungu. Mfalme, wafariji wanaolia, wafariji mfalme wale ambao wamepoteza wapendwa wao Yesu, watia nguvu Bwana katika jina lako Yesu Kristo. Mungu uinuliwe na upewe sifa, uinuliwe na utukuzwe. Mungu, kuna wagonjwa katika hospitalini Bwana, na unasema ya kwamba mkono wako sio mfupi kuwafikia. Tunanyosha Bwana, nyosha mkono wako Bwana katika mahospitalini, manyumbani Yesu, ukapata kuwapa uzima na amani. Yesu mwana wa Mungu, wafungue wale ambao wamefungwa katika jina la Yesu Kristo. Wape amani, wape upendo Yesu mwana wa Mungu, na jina lako litatukuzwa na jina lako litainuliwa. Wewe ni Mungu mkuu. Tunaomba amani nchi ya Kenya Bwana. Tunaomba amani katika nchi ya Kenya Bwana. Linda rais wetu, linda viongozi wote wa Kenya Bwana. Wape amani mfalme, wape hekima wanapo Mungu ajabu, wanapoongoza nchi ya Kenya Bwana, wakapata kuongoza mfalme jinsi akapata kuongoza chini ya hekima yako Bwana, na jina lako litatukuzwa Bwana. Wape maarifa Bwana, wape maarifa Yesu mwana wa Mungu, ili wakapata kuongoza Kenya Bwana kupitia Bwana Yesu mwana wa Mungu, kupitia kwa hekima yako, na jina lako litainuliwa na jina lako litatukuzwa. Uinuliwa na upewe sifa Bwana, uinuliwa na utukuzwe Yesu. Bwana Mungu wa ajabu, tulinda Bwana na miteko yote. Tutakapofika jioni Yesu, tutakushukuru, tutakuinua, maana wewe ni Mungu mkuu. Uinuliwe na upewe sifa, uinuliwe na utukuzwe, maana wewe ni Mungu mkuu. Bwana Yesu, utatenda katika jina lako Yesu Kristo. Mungu inuliwa, utukuzwe na uhimidiwe. Mfalme, ninakutukuza, ninakuinua. Ni katika jina la Yesu nimeomba na kuamini, amen. Asante sana Filista. Mungu awabariki wote. Kila asubuhi weka Mungu mbele. Kila asubuhi weka Mungu mbele. Husisha Mungu kwa kila kitu ambacho unafanya, na umwambie Mungu unataka mabadiliko, na atabadilika. Haja ya moyo wako Mungu atatenda, atakufanyia kila ambacho unahitaji. Mungu atatenda, atatenda ukimwamini, maana ni Mungu mwaminifu. Yeye sio mwanadamu. Anasema yeye si mwanadamu asema uongo. Unapomuita, unamuweka kwa kila kitu katika maishani mwako, utamuona kwa njia ambayo ni ya ajabu. Unapoamka asubuhi, muweka mbele, kaa katika uweponi mwako, muite, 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 mwambie Yesu nataka hivi na hivi, maana kila kitu ambacho utanena kiko na masikio kusikia, maana Mungu wetu atakipatia masikio ya kusikia ili kikapata kuenda jinsi ambavyo unataka. Najua watu hupitia mambo mengi katika kazini, popote ambapo wanakaa, lakini unapomuhusisha Mungu ndani, utakaa ukiwa salama, maana ni Mungu ambaye anatengeneza kitu ambacho hakiwezekani kinawezekana. Hata kiti unapokiongelesha unakiamurisha kwa jina la Yesu, kitasikia sauti ya Mungu na kita obey, maana umeamurisha kwa jina la Yesu, kwa jina la Mungu. Kila kitu kiko na masikio, na Mungu wetu ni mwaminifu ambaye anatutakia mambo mema. Kila siku on Tuesday tutakuwa tukisikiliza nyimbo za Mungu, kukua katika uweponi wa Mungu, kukaa uweponi mwa Mungu kila asubuhi. Nitakuwa on Tuesday hapa hapa tu. Ninakukaribisha tukapata kuwa na wewe hapa katika peji yangu Henzo Ako Ndani. Nitakuwa hapo katika peji yangu. Hapo tutakuwa na maabudu. Hapo tutakuwa na mabadiliko kiasi. Tutakuwa tukisikiliza nyimbo za Kiingereza kwa wingi, maana ni peji ambayo inakuzia watu wengi kutoka pande mingi. Ukuwe na mimi, tuabudu Mungu, tukaribisha Mungu katika maishani mwetu, na tutamuona Mungu katika maishani mwetu, maana ni Mungu wetu ni wa upendo. Katika TikTok kuna wengi ambao hawajanifuatilia, kuna wengi wananifuatilia. Nitakuwa huko kila Friday masaa kama haya katika nyimbo za maabudu. Ni Yesu ambaye tunampenda, ndio tunampenda. Maabudu, kukua katika Presence ya Mungu kupitia nyimbo za maabudu. Nitakuwa nikiweka nyimbo za hao watumishi wa Mungu, zangu zitakuwa kiasi na zile mingi zitakuwa za hao watumishi wa Mungu, ili tukapata kwa mwabudu tu Mungu, tukimpa shukurani, tukimwambia kila ambacho tunahitaji, na tutamwona Mungu kwa njia iliyo kuu. Muwe na siku njema, siku ambayo imejaa baraka, siku ambayo imejaa uzima, imejaa upendo, imejaa amani. Amen.